Je, wewe ni form 6 au umemaliza diploma au umemaliza form 4 na ulikuwa unataka ujue, je, ni kozi gani nzuri ya afya yenye soko hapa Tanzania? Kupitia hii video utaenda ukajua kozi bora za afya Tanzania. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali subscribe na twende pamoja kwenye video. Namba 5 ni pharmacy. Kozi ya famasia ni miongoni mwa kozi zenye dili sana hapa Tanzania. Licha ya kozi ya pharmacy kuwa na wahitimu wengi, kozi ya pharmacy inakuwa ina dili kwa sababu gani? Kila siku watu wanaumwa. Hivyo basi, muhitimu wa pharmacy anakuwa na sifa ya ziada ya kufungua pharmacy yake, akitafuta eneo lililochangamka na akafungua pharmacy yake. Kupata hela ni kugusa. Hivyo basi, kozi ya pharmacy ni miongoni mwa kozi zenye soko hapa Tanzania. Namba 4 ni lishe na chakula. Kozi ya lishe na chakula ni miongoni mwa kozi zenye dili sana. Kwa sababu gani? Hawa watu wanahitajika sana kwenye hospitali, sio za serikali tu, hata za private. Hawa watu wanakuwa na umuhimu mkubwa, wanahitajika kwa sababu vyakula vya watoto lazima upate somo kutoka kwa mtaalam wa mambo ya lishe na chakula. Lakini pia advantage ya hii kozi, hata asipoajiriwa serikalini, bado yeye mwenyewe anaweza akajiajiri kwa kutengeneza lishe na chakula, yaani akatengeneza product yake au bidhaa yake inayohusisha mambo ya lishe na chakula. Hivyo basi, kozi ya lishe na chakula ni miongoni mwa kozi zenye dili. Namba 3 ni nursing. Kozi ya nursing ni miongoni mwa kozi zenye market au zenye dili hapa Tanzania. Hata asipoajiriwa serikalini, bado ana advantage au ana sifa ya kuajiriwa kwenye private, hospitali za private, na kila siku hospitali zinajengwa na hawa nursing wanahitajika sana. Kozi ya nursing ni miongoni mwa kozi zenye dili sana. Hivyo basi, kwa mfano serikali ikitangaza ajira za nursing huwa wanahitajika wengi sana. Hivyo basi, kozi ya nursing ni miongoni mwa kozi zenye dili hapa Tanzania. Namba 2 ni kozi ya tiba na mifupa. Kozi za tiba na mifupa ni miongoni mwa kozi zenye dili sana. Hata huyu mtu asipoajiriwa serikalini, bado kuna vitengo vingi vya private zinahitaji hawa wataalam wa tiba na mifupa. Hivyo basi, kozi ya tiba na mifupa ni miongoni mwa kozi zenye dili kwa sababu hata asipoajiriwa serikalini bado anaweza akaajiriwa private kwa sababu wa umuhimu wa hii kozi hapa nchini Tanzania. Na namba 1 ni kozi za udaktari, nikimaanisha medical doctor. Kozi ya medical doctor ni miongoni mwa kozi zenye dili sana. Hata huyu aliyosoma kozi ya udaktari asipoajiriwa serikalini, bado ana advantage ya kuajiriwa private. Hospitali za private bado zinahitaji hawa waliosoma hii kozi ya udaktari. Lakini pia taasisi nyingi za kiafya bado zinahitaji hawa watu waliosomea mambo ya udaktari. Hivyo basi, uzuri wa kozi za afya bado wanakuwa na option nyingine. Licha ya kuwa na changamoto ya ajira barani Afrika, sio Tanzania tu peke yake, Afrika kuna changamoto za ajira sana, lakini Advantage au sifa ya kusoma kozi za afya, kunakuwa na option ya plan B. Hivyo basi hospitali za private zinahitaji sana hawa watu waliosomea mambo ya afya. Hivyo basi inakuwa inapunguzia serikali mzigo kuajiriwa au mzigo wa kuajiri. Asante kuangalia video zetu. Cha kufanya ni rahisi tu, wewe fanya kubonyeza subscribe button, utakuwa umetisha ile kinoma. Till next time we meet, hasta la vista, goodbye.